Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile unavyojua, nataka kusafisha maneno moja hapa. Nimeona wenzetu jeuzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM sijui wa nini tuko kwa serikali na vitu kama hizo, ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Mimi kama minority leader niko na bill ndani ya bunge tukishirikiana na Mheshimiwa Ichung'wah ya kuleta official opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Wacha kwanza tutengeneze hiyo kazi kwa bunge ndio mtu achukue. Saa hii mimi ndio kiongozi ya opposition hapa Kenya, vile unaniona. Mimi ndio mkubwa minority leader, ndio mkubwa ya opposition hapa Kenya. Na huwezi kuchukua ile kazi Mungu amenipatia. Hiyo ni kazi yangu. So tafadhali wale wako kwa opposition waongee na mimi. Mimi ndio kiongozi yao na niko tayari. Sababu hata vile nimeshona suti mpya, hii ni kazi ya opposition. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nimeona umetembea leo na naibu yako. Na nimeona sasa mumetembea kwa hewa. Unajua Kenya is a very interesting place. Saa hii tuko katika kipindi ya kupenda milima. Na umeona hapa iko milima mingi sana. Nataka kudonate milima tatu kwa Deputy President apende, ili awe akirudi hapa pia aishi na sisi kwa hizi milima. Iko milima hapa ya Gwasi Hill, Migori iko Nyasare. Hizo sasa tuunganishe hizo mamilima ili sisi yote tuishi kwa milima. Mtu asiishi ndani ya maji tena. Hiyo nimemaliza namna hiyo. Si ni kweli hiyo? Sasa ya mwisho kwa sababu ya saa. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu ya ODM tutafanya kazi yetu kwa bunge kama minority, na tutahakikisha ya kwamba katiba yetu imefuatwa na imetimizwa vilivyo. Tutashirikiana na serikali kwa mambo mazuri yote. Mambo ya kasoro tutakosoa. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba kuna watu ambao wametengenezea upinzani hapa duniani. Sisi sasa vile mimi naona mambo ilienda Migori jana, nitashikilia tu hii mambo ya upinzani kwa hii mwaka tatu inakuja. Baada ya mwaka tatu hii mnaweza tafuta mtu ya kuachia, Mungu akikubali. Lakini saa hii nitashikilia. Lakini wale wanataka upinzani wajipange. Hapa mbele inakuja nafasi. So kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, karibu sana. Sisi sasa tuko hapo vile umesema, na juzi vile umefanya sherehe kubwa huko State House ya kusindikiza baba yetu Raila Amolo Odinga, na umeweka Mbadi Minister ya Finance. Saa hii Mheshimiwa Rais, watu wanasema area yetu hapa Migori na hapa South Nyanza, pesa ya Kenya inalala hapa Homa Bay. Hapa Homa Bay, hapa ndio. Na iko waziri wa kawi, na iko Hassan Joho, na tena baba aende AU. Tutazungumza baada ya hizo vitu nne hapa mbele. Hapa tutaona nani iko na balance ya mwingine, nani anadai mwingine kitu. Tutaona hapa mbele, Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nasema karibu sana. Nimesema asante, nimeshukuru jana umetuletea miradi, tumefungua mabarabara, tumefungua stima huko jana. Tuendelee namna hiyo Rais. Tuendelee namna hiyo. Hiyo ndio barabara ya Mungu jana nilikwambia. Ile barabara nyingine ilikuwa ya shetani. So tuendelee na hii barabara ya Mungu na Mungu atabariki sisi. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Junet, wacha nimwalike mzee wetu youth leader Dr. Oburu Oginga. Mbona hakuna mziki ya youth leader bwana?
Jagomba wuod Jakobini ye wuod Jakoba nyona doma. Nyasimba wuod Jakobini ye wuod Jakoba nyona doma. Wuod Chuna were manene ng'aje timo teke wuod mama.
Haya, asante, asante sana. Watu wa Homa Bay, watu wa Gwasi, hamjambo? Hamjambo tena. Ungima, Un kare? Mokwongo akelo mos maduong' mowuok kuom owadwa matin Raila Amolo Odinga. Orwako. Oora ni mondo warwak Rais Ruto mondo wanyise weche duto ma wan go mondo wahero wachone mag dongruok duto. To adwa wachonu jodalawa ni e mbele kanyo nyocha nawachonu ni nyocha wawuok, nyocha nyithindo moko wuok kama tek, nyithiwa mana wan mwanyuolo. To wan wayie kodgi gi gik mane giwacho. To kata kamano, nawacho negi ni kwasewacho gigo duto, to nyaka wang'iuru ni nyime kanyo dipo ka walwarie bugo maduong'. Mana akwero uno oyo, yawa, wang'iuru mbele. Wacha tuangalie mbele, tusiendelee na hii mambo ya euphoria ya kusema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Ruto akienda basi sisi ni nini baadaye? Akienda ni nini baadaye? Si niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa. Niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa. Basi sasa tuko hapa. Tuko hapa.